Utendaji kazi ya watumishi wa umma katika vipindi tofauti ni kuwezesha na kubaini mwelekeo wa utekelezaji katika kufikia malengo ya taasisi kwa ujumla. Aidha, taarifa za utekelezaji kwa mipango ya utendaji kazi ya watumishi zinajadiliwa katika vikao vya taasisi zinazofanyika kila wiki kwa lengo la kubaini hali ya utendaji kazi wa taasisi husika kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, watumishi wa afya na watumishi wengine wa umma wanapaswa kuendelea kutoa taarifa za utekelezaji wa mipango yao utendaji kazi kwa kipindi cha siku, wiki na kadri itakavyokuwa inahitajika. Lengo ni kubaini changamoto zinazojitokeza kipindi cha utekelezaji na kuweka mikakati ya kuzitatua kwa wakati. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa kukagua au kutoa ripoti ni swala muhimu sana katika kuwasimamia wafanyakazi, lakini kada ya afya ni kada muhimu sana ambayo inaokoa maisha ya watu. Hamuoni kuna namna kwa kada hii pekee ikapewa nafasi ya kutoa kwa mwezi badala ya kila siku, kwa sababu masaa 24 ni masaa ya kuangalia wagonjwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwakagenda kama ifuatavyo. Utaratibu wa upimaji watumishi kupitia PEPMIS tumeuweka kwa muda wa wiki kwa makusudi maalum kwamba tuweze kutambua tatizo kwa muda mfupi na kulitatua. Kuweka muda wa mwezi mmoja haitaweza kutusaidia kwa sababu tutakosa kupata consistency ya majukumu aliyofanya mtumishi kwa sababu utakuwa ni muda mrefu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mbunge, na tangia tumeanza zoezi hili hatujapata malalamiko ya hawa watumishi moja kwa moja kwamba jambo hili linawasumbua. Wameendelea kufanya kujaza hiyo PEPMIS kwa wakati na mpaka sasa zoezi hili linaendelea vizuri. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jenjeri James Ntate, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Jenjili Ntate anauliza, je, serikali imejipangaje kukwamua watumishi walioathirika na mwongozo wa upandishaji madaraja wa miaka 4?
Serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali za kuoanisha na kuianisha upandishaji wa vyeo watumishi, ambapo katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali imewapandisha vyeo watumishi 180,000 wakiwepo watumishi walioathirika na zoezi hilo. Aidha, katika utekelezaji wa ikama na bajeti ya mwaka 2023/24 serikali imewapandisha vyeo watumishi zaidi ya 232,530 wakiwemo waathirika na zoezi hilo, uhakiki wa vyeti feki pamoja na watumishi hewa. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jenjeri Ntate, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini hawa watumishi waliokumbwa na miaka 4 na watumishi wa miaka 3 sasa mmewapandisha kwa pamoja, wote wamekuwa kwenye position moja. Sasa naomba serikali inielezee ni utaratibu gani mtachukua kuleta seniority kati ya wale waliokumba miaka 4 na hawa wa miaka 3. Swali la pili, walimu wa 2012 walioajiriwa 2012 walisahaulika. Sasa mlivyokuja kupandisha vyeo mmepandishwa 2013, 14 na kuendelea. Sasa ni utaratibu gani mtachukua ili hawa sasa waonekane ni masinia kwa hawa walioingia miaka iliyofuata? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Jenjeri kwa namna anavyofuatilia mambo ya watumishi. Kuhusu hao walioathirika na miaka 4, serikali tumechukua hatua ambapo mpaka sasa tumebaki na kiasi kidogo cha watumishi hao ambao jitihada ambayo inafanyika sasa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2024/25 tutahakikisha watumishi wote walioathirika na kupata vyeo miaka 4 wanapandishwa kwa mseleleko ili waweze kuwa sawa na wengine wale waliowatangulia. Kuhusu walimu walioajiriwa mwaka 2012 na watumishi wengine ambao walitakiwa kupanda vyeo mwaka 2016 na promotion zilisitishwa kwa sababu ya uhakiki, naomba nikutoe shaka Mheshimiwa Mbunge, hawa idadi yao iko sasa, mpaka sasa tuna idadi 6559 ambao kwa mwaka wa fedha huu tumepanga bajeti, na kama kuna wachache watakaosalia tutawakamilisha katika mwaka wa fedha utakaofuata kwa maana 2025/26. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwantumu Zodo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa kuna watumishi wamestaafu toka 2020 mpaka sasa bado hawajapata mafao yao, na kwa kuwa waajiri hawakupeleka fedha kwenye mifuko, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha watumishi hao wanapata mafao yao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zodo kama ifuatavyo. Ni kweli kumekuwa changamoto, baadhi ya watumishi wanaostaafu wanacheleweshewa kulipa mafao kwa sababu tu moja, baadhi ya waajiri wamekuwa wazembe wa kufikisha taarifa zao katika ofisi ya Rais Utumishi ili tuweze kuwa process kwa wakati. Na Mheshimiwa Zodo ni mmoja wa mtu aliyeniletea kero hiyo ofisini na tunaishughulikia. Naomba nitumie bunge lako Mheshimiwa Spika kuwataka waajiri wote kwamba wastaafu wanapomaliza muda wao, ili jambo sio la dharura, ni jambo ambalo linafahamika, watimize wajibu wao wa kuleta taarifa kwa wakati ili ofisi ya Rais Utumishi tuweze kushughulikia swala hilo kwa wakati. Na kama kuna wengine atabainika na tulipitisha sheria hapa ndani ya bunge, tutawachukulia hatua kwa sababu hatutaki kama serikali kuona wastaafu wa nchi wananyanyasika wakati wamefanya kazi yao kwa uadilifu na kutumikia taifa lao.
Mheshimiwa Ali Mchungahela, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Je, serikali inazungumza nini kuhusu watumishi wanaojitolea katika kada mbalimbali hususan kada ya elimu ambapo kuna watumishi wako huko wamejitolea kwa zaidi ya miaka 6 na 10 sasa hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mchungahela kama ifuatavyo. Ni kweli kwa mara kadhaa ndani ya bunge hili mjadala huu umeibuka juu ya vijana wetu wanaojitolea katika sehemu mbalimbali, sio tu kada ya walimu. Lakini Mheshimiwa Spika, tulitoa commitment kama serikali ndani ya bunge kwamba tutaenda kufanyia mchakato jambo hili, na naomba nilihakikishie tena bunge lako, mchakato huu tumefika katika hatua ya mwisho, na tutaomba ruhusa yako kibali pia kushirikishana na kamati ili tuweze kuliboresha vizuri, na baadaye tutatoa sasa mwongozo katika mwaka huu wa fedha namna ambavyo tuta accommodate vijana wetu wanaojitolea, na kama serikali tunatambua kujitolea kwao na tunathamini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Alois John Kamamba, mbunge wa Buyungu, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Alois John Kamamba anauliza, je, lini serikali itapeleka umeme vitongoji visivyokuwa na umeme wilayani Kakonko? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Judith Kapinga.